First of all, mimi nataka kukupatia pongezi sana kwa ile hatua ambayo umepiga. Miongoni mwa wale artist ambao wameanza kujitosa katika mziki wa bango, ime take time sana kwa mtu kuja kuform bandi yake. Lakini wewe imekuchukua muda mfupi kuja kutengeneza bandi yako hadi utakuwa na launch tarehe 9 kienyeji pale Joint Malindi. Unasikia vipi?
Bwana, na fiti sana, niko fiti kabisa. Yeah. Hii hatua ni Mungu tu mazee. Kila kitu ni God. Mungu kwanza. Mambo mengine utaona naenda tu simple, alafu na kuishi vizuri na watu. Kuishi vizuri na watu kwa sababu sasa naona napata support ambayo sikuwa nimeitegemea kabisa. Kwa mfano, msanii ambaye sikuwa nime expect kwamba maybe anaweza kuwepo katika hiyo show. Sikuwa nime expect. Nimeishi nikishabikia nyimbo zake tokea nikiwa mdogo, Susumila kabisa, lakini juzi nikaona simu niambia, kaka, nitafika, lazima nikusupport kabisa.
Ni msanii upi huyo? Eh.
So nimeshukuru sana kwa sababu hiyo. Na feel kwamba amenijenga na amenionyesha upendo ambao siwezi kuelezea kwa maneno kabisa. Ni kitu kikubwa sana.
Tarehe 9 itakuwa ni show, ni siku ambayo utakuwa unazindua bandi yako rasmi pale kwenye Joint Malindi. Labda ni mambo gani ambayo sisi kama mashabiki na wale wapenzi wa muziki wa rumba watarajie siku hiyo?
Yaani mambo itakuwa fiti kabisa, burudani litakuwa bam bam, yani fire fire kabisa, kwa sababu utakuwa na Mzee Ngala mwenyewe pale, atakuwa akinibariki na kunikaribisha rasmi katika huu ulingo wa bango, na pia kutakuwa na wasanii ndugu zangu, rafiki zangu, kaka Brayo, Ricky Melodies, halafu pia kina Mr. Bado Mwanzele na mbebaji pia atakuwa ndani. Kwa hivyo tutarajie show itakuwa fire kabisa.
Ndio.
Yeah, kwa hivyo watu wajitokeze kwa wingi kunisupport. Wengine huwa wananiuliza hivi, sisi tuko mbali, tuko abroad, hatuwezi fika kwa hiyo show, tutakusaidiaje ama tutakusupport vipi? Najua nyumbani kuna watu ambao wanaweza fika kwa hiyo show. Itakuwa poa pia ukiwalipia ticket, walipie ticket, Walipie ticket, itakuwekea pay bill hapo. Walipie wafike. Kwa njia hiyo pia mnatusupport, Mnatusupport ukilipia ndugu zako, marafiki zako, tuta appreciate na tutakuwa umetupush pia.
Kwa ile support ambayo watu wamekuonyesha pale ambako baada ile poster yako ya kulaunch band yako ilikuwa ina trend sana katika TikTok na trend sana pale katika Facebook, ulikuwa na massive support na massive feedback, watu wakisema kwamba tutafika katika show yako. How do you feel?
I say inanijenga sana, inanijenga kabisa, na pia mimi nami najifeel kwamba niko mahali sahihi na watu wamenikubali.
Ukitazama kamera pale, wakaribishe watazamaji wa Mizi TV.
So ningependa kuwaalika rasmi, na waalika rasmi katika uzinduzi wa bendi yetu ya Kilifi Music. Kwa hivyo tufike pale Kienyeji Joint, tarehe 9, tarehe 9 mwezi huu wa 11 ambao ni Jumamosi hii inayokuja. So tell a friend to tell a friend, karibuni sana. Nafasi ipo kabisa ya kutosha. Nafasi ipo ya kutosha. Wale wa tickets, make sure umebook mapema, nitawekea pay bill. Book mapema tiketi yako, na pia alika marafiki wale ambao wako nje, lipia rafiki yako aje ashuhudie. Tuonyeshe upendo, tuonyeshe upendo. Kuna wageni watakuwa pale kina Susumila na wageni wengine wengine waheshimiwa pia naona wamejitolea. Chuma cha Maendeleo pia amesema atakuwa ndani.
Ndio. MCA Waganda.
MCA Waganda, kina Rubikache na wasanii wengine wengi tu wamejitolea kusapoti. Mr. Ngoa Tingika Music pia namkubali sana. Tayari yeye hata kabla yeye kufika amesema kaka nitasupport, nitafika, lakini tayari ashalipia watu watano. Ashalipia watu watano tayari. So nakubali ile support ambayo ananionyesha. Kwa hivyo nawakaribisha sana katika hiyo siku.
Ndio.
Nawakaribisha.